Na hatima ya mawaziri wengi ilikuwa imejulikana na ulikuwa muda wa wao kutimuliwa. Kwa mara kadhaa rais aliwakosoa baadhi ya mawaziri wake na hata wakati mmoja alighadhabishwa na utendakazi wa baadhi yao akisema hawaelewi majukumu yao na wameshindwa kuwahudumia Wakenya.
To thank the president for what he has done today. He has really made us proud. And we hope we'll have cabinet secretaries that are competent in their fields.
We are so happy about it. If you continue listening to us and do as we say, it will be the best for us. So for me, it was bravo.
We need a cabinet that is technocrat, that can fulfill the promises that the president has made to the people of Kenya.
Leo nimefurahia sana kitu president amefanya kufuta cabinets wote, and that's a good move. What I hope for, like, we want a country where we can have only 12, maximum 12 cabinets.
Looking for. Because for you to succeed as the head of the country or the CEO of the country, he requires a good team. And this good team will start with his cabinet. So there is no any other choice that he has, it's only to appoint the best of the best. And
cabinet being chosen from parties. Let's have effective and proficient Kenyans being given the job.
Kwa maoni yangu kwa Mr. President, I know that was the best way angefanya. Hakuna njia ingine angefanya.
Kazi ipeanwe kulingana na mtu ambaye amehitimu, mtu ambaye atakuja kumsaidia kuongoza.
Real professionals. You find someone is from the business field is being brought in to serve as a cabinet secretary, which is very wrong because they bring a lot of self-interest on board.
Mara ya kwanza ameweka finance bill chini, ya pili amesema cabinet yake yote amedissolve, na sisi tumeshukuru sana kama watu wa Embu, kama Gen Z na Millennials.
Kwa wanasiasa kuwekwa kwa cabinet tunaona haifai. Achukue mtu amesomea hiyo profession aweke kwa hiyo nafasi.
So.